Mtaasisi, je, huu ndio mwisho wa smartphones? Hatimaye Apple ametangaza kifaa kinachojulikana kama Apple Vision Pro. Hii ni headset itakayoleta impact kubwa sana kwenye teknolojia. Tumeona jinsi headset ya Meta Quest ilivyoleta impact kwenye games kipindi ilivyozinduliwa, lakini Apple Vision Pro imeipita mbali sana Meta Quest kwa kuwa badala ya wewe kutumia controllers ili kuweza kuifunction, badala yake utaweza kutumia vidole vyako na macho yako tu. Headset hii haina haja ya kuconnect na simu yako au MacBook ili kutumia, kwa kuwa inakuja na CPU yake ya M2 ambapo itakuwezesha wewe kutumia kama kompyuta yako ya nyumbani. Itakuwa na uwezo wa kudisplay mwonekano wa 4K wa kila kitu kinachoendelea, na kama ungependa kudisplay kinachoendelea kwenye MacBook yako, unachotakiwa kufanya ni kuiwasha tu screen yako, kisha headset hii itaweza kudisplay kilichopo kwenye PC yako ndani ya headset. Kwenye swala la security, headset hii inakuja na feature inayojulikana kama Optic ID ambayo ni kama Face ID, lakini badala ya kuscan uso, hii itakuwa ikiscan macho yako na kukuwezesha wewe kulog in pindi unapoivaa. Feature mojawapo ambayo hamna headset yoyote ile inayo ni uwezo wa kudisplay macho yako ukiwa unaitumia, ambapo utakuwa na uwezo wa kuona hata kitu kikiwa kidogo kiasi gani. Ukivaa headset hii utajionea kuwa kuna kamera 12 na sensors 5. Kazi ya kamera hizi ni kupiga picha, kudisplay kinachoendelea nje ya headset, kutrack macho yako, bila kusahau kuscan macho yako kwa ajili ya security. Na sensors zake ni kwa ajili ya kukurahisishia wewe kutumia vidole vyako pamoja na macho yako kutumia headset hii. Utaweza kuangalia movies kwa mwonekano wa 3D na hata ukicheza games quality yake ni bora kuliko baadhi ya VR headset, hasa hasa kama unaangalia mpira au unacheza game ya mpira. Utapata experience ya kuhisi kama upo ndani ya uwanja. Apple amekiri kuwa headset yao inatunza chaji kwa masaa 2 tu, kwa kuwa ikizidi zaidi ya hapo itaweza kuwa overheat face computer. Headset hizi za Apple Vision Pro zitazinduliwa mwanzoni wa mwaka 2024 na bei yake itakuwa ni dola 3500. Utaweza kuipata kwa hawa jamaa inauzwa, ambapo bei yao wataposti zikishazinduliwa. Sasa cha kufanya ni kuwafollow ili usipitwe na chochote. Mtaasisi, usisahau kusubscribe na kuwasha kile kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kuview video zetu.